Kwamba huku mchakato wa kukusanya saini za kuanzisha shughuli ya marekebisho ya katiba kupitia mfumo wa BBI zikiendelea, viongozi mbalimbali wameendeleza kuzindua kampeni katika kaunti zao. Katika kaunti ya Nakuru, Gavana Lee Kinyanjui anaongoza shughuli hiyo mjini Nakuru, na sasa tunaungana naye Evans Asiba. Asiba, shughuli hiyo inaendelea vipi na hadi kufikia sasa labda wanaweza kukadiria ni saini ngapi zimeweza kukusanywa katika eneo hilo?
Naam Hassan, uliosema ni hakika kwamba shughuli hiyo tayari ishang'oa nanga hapa, lakini la mno ni kwamba tunatarajia kwamba Gavana Lee Kinyanjui atakuwa akiwasili mahali hapa pamoja na mwenzake yule mshirikishi au mratibu wa Bonde la Ufa Bwana George Natembeya, ambao watakuwa tu wakiongoza shughuli hii ile ya kutafuta sahihi. Na moja kwa moja nitakuwa nikizungumza na baadhi ya wenyeji, hasa yule kiongozi, ile niseme kwamba kiongozi akiwa yule mbunge wa zamani wa eneo la Molo Njenga Mungai, ambaye ametuka jukumu hilo na pamoja kwa ushirikiano na Gavana Lee Kinyanjui kuhakikisha kwamba wameweza kutekeleza ule niseme kwamba shughuli zote za BBI katika kaunti ya Nakuru. Lakini tu mheshimiwa, pengine ukianza kwa kujitaja, tuambie, tunajua kwamba wewe kama yule anayesimamia katika kaunti ya Nakuru, wewe na Gavana Lee Kinyanjui mkishirikiana kwa pamoja, mambo vipi mtaweza kufanya haya maneno kwa muda gani?
Sisi na gavana wetu tumeteuliwa tuweze kuongoza haya mambo ya katiba ya BBI na kuchukua sahihi za wananchi ambao wanaunga mkono, na tunaona mambo yote yanaelekea vizuri. Na sisi kulingana na vile tumeona, tumeisoma hii katiba na watu wetu wengi tumewafikia, wengine hatujawafikia, lakini tumeangalia wale ambao tumeangalia haya ambayo yameandikwa na BBI, tumeangalia yale yanayoweza kutufaidi sana katika wilaya yetu au kaunti yetu ya Nakuru. Na tumeona kuna mengi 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 ambayo imetufanya sisi wote tuombe watu wetu tuungane pamoja tuweze kuweka sahihi kwamba tumeikubali. Na mimi nataka kusema hivi kama mfano mmoja. Katika wilaya ya Nakuru tumekuwa underrepresented. Ndani ya katiba mkiangalia mtaona wamesema mambo ya underrepresentation. Watu wa Nakuru tumekuwa sisi vile tumewakilishwa na watu wachache sana, na bali sisi ni wengi sana.
Pengine tupatie mpangilio ni upi? Tunajua kwamba ni shughuli au zoezi litakalochukua chini ya siku 8 liwe limekamilika. Mna mpango gani wa kufikia niseme kwamba kaunti ndogo zile 11?
Sisi tuna mpango kambaba sana. Tumeamua kwamba kuna kamati ambayo ndio steering committee ya wilaya yote ya kaunti ya Nakuru, na pia tumeteremka chini katika masub county yetu ambayo ni constituencies. Tumesema kila constituency tuna kamati huko, na pia tumeteremka chini kidogo tena tumeenda all ward. Kila ward ina representatives ambao wanasimamia huko, na wote wako katika ward. Tumesema pia wawe na kamati ndogo ndogo za kusimamia vijiji. Kwa hivyo in a day we may be able to reach the whole of Nakuru, but we are saying given tukipewa kama siku 3 hivi au siku 4, Nakuru itakuwa tumeamua zaidi ya watu 600,000 tutakuwa tumeweka sahihi zetu kusema ya kwamba tunaunga huu mpango mkono, na tuna imani ya kwamba huu mpango ni mzuri na sisi, kwa sababu kama tukipewa viti katika bunge, tupewe viti katika maward, tuweze mali itateremka kwetu. Kama tukipata viti vitano kama vile tunavyoomba sasa, tutakuwa tumepata 550 million shillings per year, na hiyo pesa inakuja kutufanya development. Ndio kwa nini tumejipanga hivyo paka tuone ya kwamba paka kwa kijiji watu wako huko ambao wanatembeza hii mambo na kuweka sahihi. Asante.
Haya basi, Hassan Mugambi uliyosikia, huyo ni mbunge wa zamani Bwana Njenga Mungai kutoka eneo la Molo akiweza tu kutupa, ambaye pia ana ratiba hiyo, ambaye amekuwa akishirikiana kwa pamoja na gavana wa Nakuru kaunti ya Nakuru Lee Kinyanjui kuhakikisha kwamba wamefanikisha shughuli hiyo mzima, wakisema kwamba wanalenga angalau sahihi niseme kwamba 600,000 kutoka kaunti ya Nakuru peke yake. Inajulikana kwamba Nakuru kaunti ina watu takriban milioni 2.5, zaidi ya hapo wote Ikiwa tu wanalengwa katika hizo kaunti ndogo 11 ambazo swala ambalo tutakuwa tukifuatilia kikaribu, tuone kwamba ifikapo wiki ijayo siku ya Jumatano ambayo itakuwa siku sema kwamba kilele cha shughuli hiyo nzima, tutaona iwapo itakuwa imetekelezwa, itakuwa imepata hao watu sema kwa zaidi ya hiyo kitengo sema kwamba wale ambao wanatafuta, basi tutakuwa tukisubiria kuona ni vipi itakavyokuwa imeenda. Kutoka jimbo la Nakuru, kazi kwako mimi.